Nikusalimie popote pale ulipo, karibu Love Life Academy. Na leo Mungu amenipa neema nikufundishe, na leo tunaenda kuangalia misingi mikuu mitatu ya ndoa. Misingi mikuu mitatu ya ndoa ambayo hutakiwi kuikosa, kwa sababu unapoikosa ina maana kuna possibility kubwa ya kukosa neema ya Mungu, na ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwenye maisha yako. Misingi mikuu mitatu ya ndoa ambayo lazima usikose kama unahitaji kuwa mtu wa thamani, kupata matokeo mazuri kwenye maisha na kuwa mtu unayevutia sana hapa duniani. Msingi wa kwanza kabisa wa ndoa, msingi wa kwanza kabisa wa ndoa ni uungu. Uungu ni nini? Uungu ina maana ni ile hali ya mwanadamu kuwa na sura na mfano halisi wa Mungu. Sura na mfano halisi wa Mungu unamfanya mwanadamu azidi kuishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu. Sasa wengi leo wametengwa na Mungu, hakuna mtu ambaye anajali, anathamini na anajua uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Ni kwa sababu shetani anawaondoa watu na kuwatenga mbali na Mungu na kuishi maisha ya ajabu, ya giza na siyompendeza Mungu. Na kupitia halo ya maana baraka za ndoa, baraka za uchumba zinaondoka. Lakini kitu cha pili ni upendo. Msingi wa pili ni upendo. Unapokuwa na upendo, unaweza kumvumilia mwenzako, unaweza kumstahi mwenzako, hutohesabu mabaya, hutoanza kuangalia udhaifu wake na kutumia kama advantage ya kumuumiza. Hutotumia changamoto anazopitia kama njia ya kumuumiza. Wengi kwa sababu ya kukosa upendo, uchumba umeharibika na ndoa zinaharibika. Lakini ili uweze kuongozwa na Mungu, lazima utengeneze roho ya kuwa na upendo. Na roho ya kuwa na upendo, lazima uwe na upendo aina tatu. Kuna upendo wa kwanza kabisa tunaita upendo wa agape. Ni upendo ambao unakuwa nao bila sababu yoyote, unampenda mtu, unamthamini. Lakini upendo wa pili unaohitaji pia ni upendo ambao tunasema ni philos. Philos ni upendo ambao ni wa urafiki, lakini pia ni wa kushirikishana mambo yanayowahusu, kupanga pamoja, kuwaza pamoja na kuwa na michakato inayohusiana na maisha yenu kwa pamoja. Lakini upendo aina ya tatu ni eros, unaohusisha hisia kali juu ya mwenzi wako. Hisia kali, sisemi zile hisia za maumivu, mateso, ulevi wa mapenzi, hapana, ila hisia ya kujali mwenzako na kumthamini. Na maana mkiwa na hisia nyote nzuri kali za kujaliana na kuthaminiana ndani ya ndoa, itakuwa ni rahisi. Lakini msingi wa tatu huwa ni msingi wa heshima. Lazima muheshimiane, msitukanane, msidharauliane. Kumbuka, kudharauliana, kutothaminiana, kuonana ni kama watu wa ovyo ni chanzo cha kuharibu mahusiano mengi ya watu. Kwa hiyo ukitengeneza heshima na mwenzi wako akakuheshimu, mkaheshimiana, kuna possibility ya kupata matokeo. Mimi naitwa Apostle Johannes. Ningependa haya mambo yazingatie, yaweke kwenye uchumba wako, yaweke kwenye ndoa yako, kwa sababu ndo msingi. Wengi wamejitenga na Mungu, ndo maana wanaumia. Wengi hawana upendo, ndo maana wana ulevi wa mapenzi. Wengi hawana heshima, waheshimu wenzao, ndo maana wao wanapodharaulika au wenzake wanapokasirika, basi hapo ugomvi unaanzia pale. Ninawapenda, I love you. God bless you in Jesus name. Shalom.